Na ukatuambia na ukasema that was government, ulikuwa unapigana na serikali. Bibi yako ya pili akauawa between Nyahururu na Gilgil, akauawa, na ulikuwa kwa hiyo gari ukaponea chupu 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 chupu, haujakosa chakula ya kukula. What is the problem? Umeanza tena kuzunguza vijana, and you know, huwezi kusahau na history. Serikali inakuwa inatumia wewe, baadaye ukienda too much wanaanza kuua. That's history. I'm talking something in history. Eh? So when again, why are you engaging yourself with your own people now, Kikuyu community? Unataka kujiingiza kwa vita na hawa. Wengi wamesema, wengi wametupigia simu, wanasema even now they want to demand ile vitu unazo zote ni ile wamekutafutia, ni ile wamekuchangia, na ilikuwa na chango ikiwa ya Mungiki group, but you went with them, you alone. Now utafanya wengi wanaanza kufikiria, kwa sababu they will not agree to kill their children, kwa sababu ile njia unaenda naye ati sasa wabunge warudi Central, eh? Na utahakikisha watakuwa akiongea wakati walikuwa wanachaguliwa. Where were you? Wacha community na leadership yao waongee, wasikizane na wafanye amani within themselves, but you cannot dictate ati nao umesema kama nani, kama nani. Leave the community na watu wao wale walichagua, watafika pahali wataongea, ni ile wasikizane ama wakose kusikizana, but we cannot dictate by force. Sasa tumetengeneza group, mtakuwa tukienda na nyinyi mnazungumza tukiwa hapo. Hiyo ni vita unataka kuleta. And I'm asking ICC, mambo mingi hii inaendelea ambayo itakuja kuwa result ya damu. ICC, don't say like before that you never had enough evidence. Human rights, they are talking. They are talking now. If you want to save Kenya, let's see the action. Let's see the notices, kwa sababu I know ICC wako hapa. Watu wale wanatoa ma statement ovyo ovyo. Watu wale wajui kuongea president, don't agree them to come in your meeting. For example, like KIMANI ICHUNGWAH, wakati mlienda Bungoma, who was he fighting? Anatukana governor Natembeya, anamtukana akimuita shame on you, akimuita nini, hiyo mambo yote alimuita, na akasema hiyo serikali hiyo ingine ile alikuwa Natembeya ati ndio ilikuwa natupa watu River Yala, ndio ilikuwa naua watu wa kuwatupa huko. Hata wewe hauna akili ama fahamu ya kisiasa, ujue wakati unasema serikali hiyo ingine ile Natembeya alikuwa huko, unazungumza hiyo deputy president akiwa hapo, alikuwa deputy president. Uhuru alikuwa president. Are you fighting Uhuru or the president, or you are fighting Natembeya? Whom are you fighting? Confused person. You don't even know what you are saying. Confused. Yesu alisema mambo ya ng'ombe ati wale wanapinga ni wale wananyamba na mdomo. Are those the statements of putting Kenya together? Your Excellency, jiondoe kwa hii mizigo ya hii watu. Usikuje ukabebezwa mzigo ambaye haikuhusu. And also when you stand, you are the president. You should say hutaki hiyo maneno ya matusi. Because in other way, in public and in Kenya and the constitution, you cannot talk bad words in the front of the president. Hata huwezi kupiga yule mtu mwingine direct president akiwa hapo, kwa sababu unamkosea heshima. Pahali president ako need respect. I wish ni wakati ya Moi angekaribia hiyo mikutano ya president hata kidogo, kwa sababu when you are there, the instruction and the information ile watu wanangoja ni ya president, kwa sababu ndio amebeba nchi, lakini sio yako kwenda hapo kujigamba, kutukana wengine. Na mimi nashindwa hiyo mkutano wanaenda kuzungumza kwa watu wengine sehemu nyingine, region zingine, si ukuje uzungumze hiyo mambo Central, kwa sababu hiyo ndio ile watu wanakuhusu. Unaenda kupiganisha Western, unaenda kupiganisha wapi? And the statement you are making, it is building Natembeya or is building other people. Wananchi wanapenda sana Yule mtu anapigwa anaenda Simba the goat. Mkifikiria ni kupiga anatembea, mmepandisha yeye juu. Ameanza kuwa hero. Gachagua mmepiga, ameenda juu. We should see how to solve issues. Lakini si kwa njia hiyo. And let me tell you Kenyans, hii Kenya ni yetu sisi wote. We should be doing some statement ya kurudishania watu, lakini sio statement ya kutawanya watu na kupiganisha hao. We are going to spoil everything. Tutaenda kwa ukabila hiyo, tunaenda naye ya marijioni ya nini? Tutaanza kuhesabu na kabila hii imeandika watu ngapi, kabila hii imeandika watu ngapi, kabila hii imevuta watu ngapi. All those things are spoiling this country. Can we, Your Excellencies, ambia hii watu both sides, na kama una reach everybody, reach everybody. Hata wanaongea namna hiyo, the dawa ni wewe peke yako, sio brokers, ni wewe. Ile ndio Gachagua pahali amefika even now and what he's doing. His bitterness is coming because of the surrounding. You people mnajua pahali mlianzana, what mlikosania nini, you can talk. Mkosane kama tunaona mmekosana kwa sababu ya, lakini ile njia ambayo ilipitwa is not one of the best. Sasa kama mlikosana na Gachagua, milima inaulizwa nini? Mpaka inaletwa watu wa kutahirisha wa baba wetu huko, eh? Inaletwa mambo ya taxation nyingine, uende taxation iko juu zaidi. Unatoa wengine waanze taxation, warudi kwa stage kulipisha watu, warudi kwa kila kitu. These are very dirty things. That's not the way forward. We should look as Kenyans. No. This is so dirty things. Even this issue of adoption na nini na nini, even people now can create something and start doing the same things. Because kila mtu anataka kujidefend. Kila mtu anataka kujua ni kitu gani inaendelea. Propaganda ndio hiyo. Pesa ndio hiyo sasa inafanya kazi. Money will not solve the problem of this country. Kama Israel, ile vita iko huko mpaka sasa, the whole world, mpaka Trump, the president of America, wanasema we need discussion. Wameona silaha bomb, it will not sort out the problem of Israel na majirani wa, it will not solve. After wamepiga, wameharibu kila kitu, wamedamage kila kitu. What they are going to build is not what they had. Ile walikuwa wametengeneza, wamedestroy yote. Mi nauliza, mnataka tuende kama Ethiopia, nini nchi nyingine hapa Somalia? We have many pictures, tumeona nchi zile zimeharibika. Eh? Tumeona president huyu alitoroka nchi yake sasa. Ametoroka kwa nini? Siasa ya chini ya chu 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 chu. Can we renew ourselves tukiongozwa na president? Let's renew all ourselves. Faith and focus. And let's look the way of forgiving each other. Mizigo ya mimi na wewe tusiingize kwa community. Mizigo ya mimi na wewe isiende propaganda. It will not help. If I remember the children have died with the name Mungiki, mpaka mimi karibu niingizwe kwa hiyo shida kwa kusupport, kwa kudefend hao. Mpaka siku hiyo ambayo nilikuwa nimefika pahali kuambiwa I'm supporting Mungiki, which was not. I was just defending the minister kama mtu anafinyiliwa. Our children died. Chuki ikaingia mpaka Mungiki wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanakulana wenyewe kwa wenyewe, wana hawasikii. Walikuwa pia hao wenyewe wanaua their own people kwa sababu wasikii the leadership ya Maina Njenga. Why can't we change this country? This country will not be changed by gun, by money. It will be changed by discussion and forgiveness. Yaani nchi yote sasa yote iharibike. Where do you want us Kenyans to go, you people? Eh? Na watu ya Twitter pia ningeomba challenge, but challenge in a good way. Mambo ya matusi na nini, kuna watu wengine very sensitive, wakiona kitu kidogo wanafuatilia kama ni mambo kubwa. But if we don't follow those things, we shall not be in the mess. Complication ile inaletwa na media na watu ya social media na watu ya nini, it is too much. We want people, all of them, to say how we can solve the problem of this country in a good way.
Mpaka media wanaambiwa msipopiga debe kwa njia hii hatutapea ni contract. So many media, they are in hostages. They are hostages now because they are even being told usikubali fulani ya kuja kwa station yenu, usikubali fulani ya kuja kwa station, tutapea nyinyi pesa. Wanapokea pesa. Unasikia ukiwa blocked, huwezi enda kwa hii radio, huwezi enda kwa hii radio. Kama namna hiyo hatutapea nyinyi contract. Why are we going that direction? Why? Eh? Na ndio nauliza kwa upole sana, kwa maombi yangu, can we change this country this year? Can we shut our mouth? Wale wanatoa mdomo na kuwa ni kama kibiriti. Can we have a discussion? Tuache kupigana kwa ministries, kwa nini, kwa wapi, kwa contract. Ni fitina tupu. You feed the president with the fitina tupu. Na ujue you are wale watu tulikuwa napigana na hawa wengi wamerudisha kwa serikali. Mambo ya kimutu, kibinadamu, watakuwa na wewe, lakini watakuwa wakipiga wale wafuasi yako, wale watu wako kwa hiyo position.